Rais wa Urusi Vladimir Putin amemzawadia kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un gari lililotengenezwa nchini Urusi kwa ajili ya matumizi yake binafsi kama njia ya kuboresha uhusiano wao maalum, vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini viliripoti mapema hii leo. Ripoti iliyotolewa haikusema ni aina gani ya gari au jinsi gani lilisafirishwa, lakini wachambuzi mbalimbali walisema inaweza kukiuka azimio la Umoja wa Mataifa linalopiga marufuku kusambaza bidhaa za anasa au za kifahari nchini Korea Kaskazini katika jaribio la kuishinikiza nchi hiyo kuachana na uzalishaji wa silaha za nyuklia. Dada yake Kim, Kim Yo Jong, na afisa mwingine wa Korea Kaskazini walikubali zawadi hiyo Jumapili hii na akiwasilisha shukrani kutoka kwa kaka yake kwa Putin. Shirika la habari la Korea lilisema. Kim Yo Jong, ambaye ni dada yake Rais wa Korea Kaskazini, alisema zawadi hiyo inaashiria uhusiano maalum wa kibinafsi kati ya viongozi hao wawili. Korea Kaskazini na Urusi zimeongeza ushirikiano wao kwa kiasi kikubwa tangu Kim aliposafiri kwenda Urusi Septemba 2023 kwa ajili ya mkutano na Putin. Wakati wa ziara ya Kim katika kituo kikuu cha anga za juu cha Urusi, Putin alimuonyesha kiongozi wa Korea Kaskazini gari lake la matumizi binafsi aina ya Aurus Senat, na Kim alikaa kwenye kiti chake cha nyuma. Kim Jong Un anajulikana kuwa na magari mengi ya kifahari yaliyotengenezwa na mataifa ya kigeni yanayoaminika kuwa yameingizwa nchini mwake kinyume cha sheria na azimio la Umoja wa Mataifa. Kulingana na shirika la habari la serikali la Urusi la TASS, Aurus ilikuwa chapa ya kwanza ya gari la kifahari la Urusi na limetumika katika msafara wa maafisa wakuu akiwemo Putin tangu alipotumia gari la abiria aina ya Aurus wakati wa sherehe ya kuapishwa kwake mnamo mwaka 2018. Wakati wa ziara yake nchini Urusi, alisafiri kati ya maeneo ya mikutano kwa gari la abiria la Maybach ambalo aliletewa kwenye mojawapo ya mabehewa yake maalum ya treni. Mimi ni Gina TZA, endelea kufuatilia Millard Ayo. Hizi ni ripoti kimataifa.